Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Februari 17, 2024, siku ya Jumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema si sukari tu, hata nyanya na vitunguu na pilipili navyo havishikiki. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi inasema si sukari tu, hata nyanya, vitunguu na pilipili navyo havishikiki. Lakini hoja zilizomnasua Maria kusota jela. Hoja zilizomnasua Maria kusota jela. Hiyo ni habari gani kwenye gazeti la Mwananchi? Basi pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye kurasa za mbele habari kubwa ni tutaonana tena. Hiyo ni habari ikimuonesha waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa akiwa anapunga mkono kwa heri na kusema tutaonana tena. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini maelfu ya watu, viongozi wa serikali wafurika Monduli kushuhudia historia nyingine ya Lowassa ikiandikwa, Rais Samia kuongoza mazishi yake. Majaliwa azungumza mambo manne ya Lowassa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini kuna habari inayosema bunge la taka kupita JKT isiwe kigezo cha ajira. Bunge la taka kupita JKT isiwe kigezo cha ajira. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Wamachinga na lenye kwenye kurasa mbele inaandika ng'ombe 156 kuchinjwa kuna wana Monduli kumwenzi Edward Lowassa. Hiyo ni habari inasema ng'ombe 156 kuchinjwa na wana Monduli kumwenzi Edward Lowassa. Kwa sababu hiyo ni jamii ya Kimasai na Lowassa alikuwa ni mtu wa muhimu sana nchini Tanzania. Ng'ombe 156 kuchinjwa. Lakini kuna habari inasema pumzika kwa amani mwamba. Ni mwaka 1953 mpaka mwaka 2024 ndio umri wake rasmi wa hayati Edward Lowassa. Pumzika kwa amani. Lakini siku ngumu kwa taifa ni mazishi ya Edward Lowassa. Lakini Rais Samia kuwaongoza wa Tanzania Monduli leo. Majonzi ya tawala kijiji cha Ngarashi alipozaliwa Lowassa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kuna michezo, gazeti la Wamachinga na lenyewe linaandika mechi ya Simba na Mtibwa yasogezwa mbele kupisha kafu. Mechi ya Simba na Mtwiga na Mtibwa yasogezwa mbele kupisha kafu. Kumradhi, hiyo ni mechi ya Simba na Mtibwa yasogezwa mbele kupisha kafu. Lakini KMC kuikabili Yanga uwanja wa Jamhuri Morogoro leo. KMC kuikabili Yanga uwanja wa Jamhuri Morogoro leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga. Lakini Adingra apokelewa kwa shangwe Brighton ni baada ya kuipa ubingwa Ivory Coast. Huyo ni mchezaji wa kimataifa ya Brighton. Adingra apokelewa kwa shangwe Brighton baada ya kuipa ubingwa Ivory Coast. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Machinga. Lakini ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo asubuhi ya leo linaandika Diarra atua na mbinu mpya. Diarra atua na mbinu mpya, mechi ya leo ni namba na hesabu. Lakini Chama mambo mazuri yanakuja. Huyo ni Clatous Chota Chama asema mambo mazuri yanakuja, Simba haishikiki ugenini. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti. Ni mechi ya kimataifa kati ya Simba na ASEC Mimosas ambayo itafanyika Ijumaa Februari 23 huko Ivory Coast. Lakini game on, weekend ya moto kila kona kinapigwa. Hapa naandika ni habari game on, ni weekend ya moto kila kona kinapigwa. Kimataifa ni Chelsea na Manchester City. Hii ni weekend ya moto. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo. Lakini tukiachana gazeti la Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako la Habari Leo. Kwenye gazeti la Habari Leo inaanza na ukurasa wa 3. Tanzania na Norway wasaini mkataba wa kukabili tabia ya nchi. Lakini mwanamke aliyefungwa miaka 22 kwa nyama ya swala aachiwa. Mwanamke aliyefungwa miaka 22 kwa nyama ya swala aachiwa. Force Account mwokozi mabilioni ya serikali. Force Account ni mwokozi wa mabilioni ya serikali. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini kuna gazeti lako la Habari Leo kwenye ukurasa wa 2, Majaliwa ataja mambo manne ya Lowassa. Ni huko Monduli kuelekea mazishi ya aliyekuwa Aliyekuwa waziri mkuu wa zamani Edward Ngoyai Lowassa. Kassim Majaliwa ataja mambo manne. Lakini bunge lataka umeme wa uhakika ifikapo Juni. Bunge lataka umeme wa uhakika lifikapo Juni. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari Leo. Na kwenye michezo, gazeti la Habari Leo linaandika bilioni 4.7 za changwa kwa timu za taifa. Bilioni 4.7 za changwa kwa timu za taifa. Ushindi waipa jeuri Simba. Ushindi waipa jeuri Simba. Yanga na KMC ni mechi ya kisasi. Yanga na KMC ni mechi ya kisasi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini tukiachana na gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo. Tanzania yetu, fahari ya Watanzania, inaanza na habari inasema Majaliwa, taifa itaendelea kumkumbuka Lowassa. Msako mkali wa kukiuka bei ya sukari. Msako mkali wanaokiuka bei ya sukari. Mkandarasi uwanja wa ndege Msalato kujadiliwa na bodi. Mkandarasi uwanja wa ndege wa Msalato kujadiliwa na bodi. Lakini mradi wa bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere kuondoa mgao wa umeme nchini Tanzania. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo, gazeti Tanzania Yetu inaandika Yanga mgeni wa KMC. Yanga leo yuko ugenini na KMC. Lakini huko kimataifa ni Mbappe bado hakijaeleweka PSG. Mbappe bado hakijaeleweka PSG, na Victor Osimhen kumrithi Mbappe PSG. Huyo ni Victor Osimhen, mchezaji wa kimataifa wa Nigeria, ni kuwa mrithi wa Mbappe PSG. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini kuna habari ndani ya gazeti la Tanzania Yetu, ndio gazeti linalotufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.